Uhakika.
Kama kawaida, Maasai Sharobalo ndani ya Madini ya Uhakika. Leo tuko na legend wa muziki wa hip hop na Bongo Flava, anaitwa Kigwema Samujela. Niko naye hapa tunapiga masitoli katika Madini ya Uhakika. Karibu tuendelee, usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Bwana Kigwema, mambo vipi?
Niambie mzee. Fresh.
Legend.
Yes. Young legend.
Lete,
Young legend.
yani legend mdogo.
Kijana, unajua ma legend tuna nani tofauti. Kuna tangu akina Sugu, kuna wengine wa miaka 97, kuna miaka ya 2001, wote kwa sasa hivi ni legend kwa sababu miaka 20 na watu washakata. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo mimi najiita young legend.
Okay, sawa. Tunataka kufahamu kitu kimoja katika safari yako ya muziki, ulianza kipindi gani safari ya muziki, na katika safari ya muziki ni yapi ambayo umeyapitia mpaka ulipofikia?
Kwa kuyapitia ni mengi, lakini labda niseme nimeanza lini. Nilianza mwaka 1997 nikiwa niko form 1, na mwaka 2000 baada ya kumaliza mimi nikawa nimeondoka, nikawa yani 2001 nikashiriki mashindano ya Star Search ambayo yalifanyika kwa wilaya tatu. Yalifanyika Kinondoni, yalifanyika Temeke, yalifanyika Ilala. Mimi nilishindana kwa upande wa Ilala japo nilikuwa natokea Temeke. Na mashindano hayo ndo tulikuwa na kina Chege wakati huo wote, ambao wakati huo hamna anayejulikana. Akina Chege wao walikuwa na kundi moja kwa inaitwa Manyema Family. Alafu na wengine walikuwa wanaitwa Neck Breakers ambao ndo walitoka washindi. Yes, ambao yule jamaa alimbaga mzuri ameumbika. Yes. Kwa hiyo hao, lakini upande wa Kinondoni ndo katoka UVC University Corner T-shirt na jeans, ambapo Temeke alitoka Dajo. Sasa mashindano yale mimi nilishiriki, lakini mimi nilishia robo finali kwa sababu nilikuwa na kundi, lakini kundi langu hakutaka kushiriki. Ila mashindano yalivyoonekana yananoga hatua ya robo finali, maana baada ya michujo nini nini tukaanza hatua ya kwanza, kuja hatua ya pili, afu ndo robo. Kufika robo finali ndo nikaingia na wao. Kuingia na wao ndo ikawa ndo mwisho wangu hapo hapo, kwa sababu hatukufanya vizuri. Hasa baada ya pale ndo tangu pale safari yangu ikaanza na 2001 hiyo hiyo. Yakajaga tena mashindano mengine ya Baucha ambayo hayo nikatoka Mkali kwa Temeke, ndo nikaingia Baucha Records, nikakaa kwa mwaka mmoja, na baadaye nikaona kuna vitu tumeelewana, ilibidi niwe nimemaliza albamu kwa wakati huo, lakini sikufanikiwa, ikabidi niondoke, nikaanza kujitegemea mwenyewe tangu wakati huo.
Okay, na labda tunataka kujua kuna wakati upo katika safari yako ya muziki, je, kulikuwa kuna ukaribu na Wakali Kwanza ama ni mlikuwa ni watu ambao mnafanya kazi pamoja?
Of course Wakali Kwanza ni watu wangu wa karibu sana. Yani kuna watu kadhaa, mfano kuna Kaisal yule alimbaga Mkiwa yule, ningeweza ningeomba wazazi wangu, yule alikuwa mtu wangu wa karibu, lakini na hata ukiangalia watu kuna watu ambao style tunafanana. Kwa hiyo yule kuna huyo, afu kuna hao Wakali Kwanza. Wakali Kwanza ni wote tu kwa ujumla walikuwa washikaji zangu, japo sikubahatika kufanya kazi na Makamua, lakini mule kulikuwa kuna Jocelyn, kuna QJ ambao wote nilifanya nao kazi. Na Jocelyn alinijalia, alinipa BT nini wimbo wake Nite Basi remix, Nite Basi ni ufanyie remix, na ndio hiyo ikaanza safari yangu tangu pale. Kwa hiyo baada ya pale nikaitwa na Makochali nikafanya ngoma moja na QJ. Baada hapo nakaniona nani Komorioni, Said Komorioni ndo akaniita, ndo nikafanya ile ngoma ambayo ndo ili hit na kunitangaza zaidi, ambayo ni Storm Sahau nafanya na Malo. Wezi kucheka wala kusifu, pengine labda umuone huruma, kujitolea maisha yake kwa ndugu zake. Yeah. Kwa hiyo hiyo ndio ikanitangaza tangu hapo. Hiyo sasa ni 2007 hiyo, 2008 tuseme ndio ile inatoka. 2009 nikachaguliwa kwa nominees katika nini kwenye moja ya category katika kama category tatu katika Kili Music Awards, na hapo ndio nikashindana katika zile category tatu ambazo zilikuwa ngumu, walikuwa wote manguli, lakini nikaja kuchukua moja ambayo ndio hii hapa, hii ya
Oh, kumbe tuko na nilio hapa. Hii tuzo Kilimanjaro Kili Tanzania Music Award 2008 Best Upcoming Artist.
upcoming.
Upcoming.
Yeah.
Kiingereza ndio sababu inasumbua.
Kwa hiyo hii tuzo ilichukua mwaka 2000 na elfu mbili na ilikuwa
Na 9 but ilikuwa ni 2008. Nilichukua, yeah, so unajua tuzo ina maana ukifanya vizuri mwaka huu unachukua mwakani, lakini haiandikwi mwaka ule, inaandikwa mwaka huu uliochukua. Yaani kwa hiyo mimi nachukua 2009 lakini tuzo unaona yenyewe imeandikwa 2008.
2008.
Yes. Kwa hiyo
Na je, watu gani ambao ulikuwa nao katika hii kategori ambao ulikuwa unagombania?
wengi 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 sana, kwa sababu wakati ule upcoming ambao walitoka wakati ule alikuwa ni Dulayo, Sparky, Nikki wa Pili, alikuwa Steve R&B. Yes, walikuwa wengi wengi wengi. Kulikuwa na Sdeboy yule kwa uone, kulikuwa na Dayna Nyange, walikuwa wengi. Kwa hiyo wote kwa chipukizi. Ambaye alikuwa mgeni zaidi wakati ule alikuwa ni Barnaba, ambaye yeye ni baadaye, yani alikuwa wakati ule si yani ile wakati wa gazeti category ndio tayari ndio anatoka, ndio ile mpya kabisa. Kwa hiyo sisi hapa ni wale ambao tulifanya mwaka mzima, yani ule mwaka 2008.
Madini ya uhakika.
Okay, sawa, mimi nataka nirudi katika huu wimbo ambao wa Sitamsahau. Je, ile story ni ya kweli? Yaani ilimkuta mtu ama ni katika utunzi tu?
Unajua zamani ilikuwa watu kila mtu anaimba, unajua watu wanafikiria sana kabla ya kuimba. Kwa hiyo ilikuwa lazima ufanye kitu real, yani ufanye kitu karibu na ukweli. Ile ilikuwa ni story tu, sio ukweli, lakini kutokana kulikuwa kuna ushindani mkubwa. Mfano nyimbo za ukimwi ilikuwa kama alikufa kwa ngoma, ukisikiliza mashairi yake ili wewe uje uchomoze katikati ya ngoma kama ile, na maana lazima na wewe ufanyeje, utumie akili nyingi. Kwa hiyo kuna ile, kuna mshikaji mmoja ya nani ya Jocelyn, kulikuwa Sumsi Nitenge ya Professor J, kulikuwa ya Feruzi Starehe. Kwa hiyo unajiuliza hapa katikati ya hizi ngoma na mimi nataka nipasue hapa, napasuaje? Kwa hiyo lazima ufikirie mara nyingi zaidi. Kwa hiyo ndio nikafikiria ile, na haikuwa story ya kweli, ila ilibidi nitafute story ambayo lazima ujue unaposema huyu alipata ukimwi, lakini lazima uitafute sababu ipi mpaka mtu akubali kupata ukimwi mwenyewe kwa ridhaa yake. Kwa hiyo nilijaribu kutengeneza kitu hicho na nashukuru Mungu watu wakaielewa.
Na ilichukua muda gani yani kuandaa? Yani ilichukua mwaka, mwezi, miezi mpaka inakuja kukamilika ile nyimbo sasa ndo inatoka rasmi
Unamaanisha kutunga ama process zote?
kwenye utunzi?
Okay. Kwa kutunga mimi bahati mbaya mimi huwaga natungaga usiku mmoja tu. Ya mimi huwaga yani naweza nikapata idea sasa hivi nikatembea nayo, siandikagi mapema. Najaribu tu bado kuinani kichwani, nikishakaa nikishika peni huwaga mara nyingi naanzaga saa 6 usiku ndo nashikaga peni. Mimi ikifika saa 11 au saa 12 mara nyingi nimemaliza wimbo. Kwa sababu usiku unajua watu wote wametulia, hamna kashikashi. Pale nabaki mwenyewe nawaza peke yangu, nafuta, nafanya hivi. Na niliandika hivyo, niliandika usiku mmoja tu, lakini Mungu alijalia kitu kingine kwenye kutengeneza sasa ndo kidogo ilichukua muda, kwa sababu ni alichagua mwenyewe Komorieni. Maana aliniambia okay, nataka kurekodia wimbo mmoja. Nikamwambia okay, sawa. Akaniambia katika ngoma gani? Nikamwambia basi okay, mimi nitakuimbia tatu au nani, ndo akachagua ule. Aliuchagua yeye. Mimi haukuwa kipaumbele changu, yeye ndo aliupenda huo. Kweli tukarekodi. Basi baadaye nitafuta nani nifanye naye featuring, ndo kidogo hapa pakasumbua. Ikakaa sana, ikakaa sana, lakini bahati nzuri Mungu akajalia Malo ikatokea show fulani hivi, kwa sababu wakati nilikwambia nilishatokaga na Nitebasi Remix na Jocelyn, na nilishatokaga na wimbo mwingine na QJ, kwani kwa tayari nafahamika, ila sio ile, yani sijawa ile hit kote ile vile. Nilikuwa ninafahamika, lakini yani niseme niko nakaribia kuhit kote, lakini kwa sijafikia. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi tu kufanya kazi na Malo kwa sababu yale tulikutana kwenye show moja ilikuwa nani Morogoro. Tulikuwa na kina Nameless, akina AY kama sikosei, akina nani mwingine huyu Amani yule wa Kenya, tulikuwa hivyo na AY na yeye na Malo. Basi katika kukaba kistage nini, baadaye sasa ilipofika naenda kuimba, kumbe ndo Kigwema. Yani unajua wakati matangazo, yani unajua sana wenyewe wasikizaji sana matangazo. Sasa ilikuwa hajui kama na mimi nipo. Kwa hiyo mpaka tunaenda kwenye gari hivi tuko pamoja mule gari ile ya wasanii, yeye anaona tu huyu mtu yupo, na unajua mtu mule mkiwa mule wote kama na kwa wote kama washikaji, bila hata kumuuliza huyu nani huyu nani, unajua. Sasa tulivyofika kwetu tulivyofanya, nilipanda na Jocelyn nilipanda naye tukaimba Nitebasi Remix, baadaye nikafanya mauchafu sana pale. Sasa kumbe mwanangu ndo yani dani kwa nakutafuta sana, nataka niimbe na wewe ngoma moja, aliniambia hivyo. Basi ika basi fresh, tukirudi mjini nini? Fresh, tulivyorudi mjini kaja kumbuka mimi nina ngoma iko Kwa nani? Nikaenda kuongea na Komoleni, nikamwambia mwanangu kama kakubali, kama Malo ndo kakubali au unaweza kumpata Malo ndo vizuri zaidi kuliko hata wote ulikuwa unawafikiria. Ikabidi mimi faster nimpigie Malo. Malo hakutaka mambo mengi. Kaniambia niletee nani? Demo. Kabidi pale pale akanipa Komoleni, nikaenda kumsikilizisha tu, yeye kampigia simu Komoleni. Bwana upo sasa hizi studio tuje kuifanya. Komoleni akamwambia mimi nimetoka nimeenda kuseti, kuna kaenda kwa seti watu fulani vimambo ya bendi. Basi kesho kama vipi uweze amini, kesho asubuhi mimi nastushwa na simu ya Malo mwenyewe ndo ananipigia, bwana vipi? Nikamwambia ndo niko njiani. Basi na njoo njoo njoo. Nikafika pale kampigia Komolieni, tumetoka na Malo, usafiri wa kwake Malo, tumeingia pale kwa Komolieni, tukaifanya ile, umeona? Baada ya hapo sasa ikawa shida kutoka, ule wimbo ulikaa sana studio. Komolieni kwa kwambia mara sina steam, mara yani ananiita kabisa njoo tufanye mixing, lakini kia nikienda kwambia mbona umefika tu nimeondoka na steam. Ikakaa, lakini Mungu alikajalia siku hiyo ikaja kukamilika. Hata ni dunia njia ya nani ya Bushoke. Mimi zilinikuta mimi ya kwangu ilitangulia kabla ya zile kesi zote zile zilitoka, mimi ya kwangu ipo tu. Hivyo kuja kutoka, lakini akaniambia jela ikitoka hii mimi nakuapia hii unakuja kwa juu sana, huwezi amini. Nikamwambia hayo maneno nishaambiwa sana. Akasemaje mimi ndo nakwambia mimi sasa. Ukweli ilivyotoka mimi kwa kweli sikuwa na chochote kusema mtaje unamfahamu yoyote, mimi tu niliisambaza mwenyewe tu maredioni. Uweze amini, yani nafika nyumbani tunaisikia redioni. Yani nafika nyumbani hivi napigiwa simu, bana hapa music department ya radio hii bana, hapa tumepokea wimbo wako na hii ndo namba yako, tutakuita kwa interview. Ngoma imeanza kuchezwa. Mara ngoma imeanza kuchezwa, mara kuna radio nyingine inatambulisha ngoma Jumamosi, nao wakanipigia kabla Jumamosi hii tunatambulisha ngoma yako. Basi kote mimi nikashangaa hadi radio ya za Mwanza ambazo wakati wetu tulikuwa tunatuma kwa PlayStation Air ili iende kule. Lakini cha ajabu hadi radio za Mwanza kashangaa zinanipigia wakati mimi sijapeleka. Umeona? Kwa hiyo kwa kweli ilienda faster faster mpaka mimi nilishikwa na kushangaa tu. Yeah.
Madini ya uhakika.
Hemu tukumbushe kidogo, yani enzi hiyo, yani inaitwaje, sitomsahau, si ndio? Hemu tukumbushe kidogo kwanza.
Alikuwa mdogo mvulana, miaka 18 kaitimiza mwaka jana, na kidume pekee, nduguze wote wasichana walikuwa wako wanne na mwisho ni mdogo sana. Waliishi kwa shida, maisha ya kuhamahama, kwani walishawazika wazazi baba na mama. Walitamani elimu na wao wapate kusoma, ila ilishindikana kwa ajili ya kukosa huduma. Walilala popote pale jua lilipowachwea.
Basi simalize uondo, simalize uondo.
Yeah.
Sasa hemu kwa mtazamo wako sasa hivi jinsi ambavyo unaangalia, ukiangalia muziki wa sasa wa hip hop na wa zamani una utofauti gani?
Unaongelea hip hop, unaongelea muziki kwa ujumla.
Naongelea hata muziki kiujumla.
Muziki una utofauti. Kwanza tofauti ya kwanza, kwa sababu wengi wanaohiti sio wale wa wakati ule. Kwa hiyo hapo lazima iwe tofauti, kwa sababu wale ni wale na hawa ni hawa. Lakini tofauti nyingine ambayo ipo kwenye ule ujumbe ambao unatolewa, zote ni jumbe. Siwezi kusema kwamba eti hizi hazina ujumbe, isipokuwa namna unavyofikishwa ule ujumbe ndio kila kizazi kina namna ya ufikishaji ujumbe wake. Kwa mfano, zamani tulikuwa tunaimba mapenzi katika hali ya story, lakini siku hizi mapenzi wanayaimba katika hali kama ndo wanafanya, yani kama vile ndo wako kwenye hilo tukio. Kwa hiyo huo ndo tofauti. Mtu anakuambia sijui ifinyie kwa ndani, sijui zungusha hivi, sijui fanya kama hivi, yani kama vile yuko na mtu hapo ndio wanafanya, ndio nyimbo za sasa hivi. Umeona? Zamani tulikuwa tunaiongelea bana, yani yule demu nampenda, sijui iko hivi iko hivi, yani napenda nikumuongelea uzuri wake, lakini siongelei nafanya, yani siongelei yani siongelei kama niko naye ana kwa ana. Siku hizi wanaongea kama wako wengi, ni kama vile na tunaita direct, sio indirect ya. Lakini zote ni namna tu ya kufikisha ujumbe, lakini utofauti mwingine tena siku hizi kidogo pia wanatumia maneno makali, japo wengine wanadhani wanaweka tafsiri, lakini kuna tafsiri zingine kidogo ziko wazi sana, mtu anaelewa kwamba hapa imetukanwa. Unajua raha ya tafsida ni ile mtoto, yani mtoto haelewi, wanaelewa wakubwa, lakini ukishaona tafsida hadi mtoto anaelewa, hiyo sio tafsida. Kwa hiyo tofauti kwa hivyo, lakini kwa burudani zote zinatoa burudani, ngoma za zamani na sasa hivi, japo sasa hivi zimebase zaidi kwenye beat. Wimbo mzima mtu anaweza akafanya, yani wimbo mzima ukapigwa yani watu wanacheza beat, mtu wimbo anakuambia nini? Ah, basi sitaki kutaja jina.
Akachu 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 akachu
Yani ni beat tu beat. Yani watu wanacheza sana beat, ni hivyo yani. Lakini Yaani unaweza kuwa unaimba kidogo biti sana. Zamani unaimba sana biti sio hivyo. Yaani mtu anaweza kaa bila biti ndio hivyo anavyoimba, hata ataimba tu hivyo. Lakini siku hizi na wengi kwa sababu nafikiri labda mizuka yenyewe ninavyohisi, wengi wanapatia bara kwenye klabu. Kwa sababu sio wadharau ila au si watukani, ila naona hivyo wengi utakuta mtu kakaa mwanangu hii si ngoma kabisa hii. Yaani watu wamekaa baa wanapiga story, ikapiga mwanangu kama hii ukipiga hivi hii si ngoma kabisa hii. Mwanangu kaa vipi tukitoka hapa hebu mpigie fulani, wanampigia producer. Basi tunakuja, yani watu wametoka kulewa ndo sasa wanapitia wapi? Studio. Yaani ule mzuka aliopatia pale sasa hivi ndo anaenda kurekodi. Umeona hiyo? Sasa tofauti na zamani, yani unataka kuimba lazima ufikirie kwanza nawaimbia watu gani kwanza, na presentation yangu yani niifanye vipi, iwafikieje. Lazima ufikirie namna ya kuwakilisha ule ujumbe wako, na lazima ujue katika huu yani una elimu ya asilimia ngapi. Yani lazima ufikirie ule wimbo wako kwanza na wapelekea watu utakuwaje. Sasa siku hizi watu wanaangalia tu, bwana mwanangu, goma sijui litakwenda mwanangu, pige tu mdundo mkali mwanangu, mdundo mkali. Watu wanawaza mdundo mkali, hawawazi tena yeye yani nini kuimba sana yeye, mdundo mkali. Hata wale walikuwa wanaimba sana zamani, siku hizi anagusa tu, anataka mdundo na yeye. Kwa hiyo hivyo, na anafanya hivyo sio kwa kupenda, ni aina anaona watu sasa hivi wametaka hivyo. Kwa mfano twende tu direct hizi nini zinaitwa hizi za zenye asili ya South hizi nini?
Amapiano.
Amapiano utakuta asilimia kubwa ni mdundo na nini chache sana ni maneno ya kuongea, unasikia watu wanacheza basi, na watu inakwenda na mtu anaingiza hela.
Madini ya uhakika.
Sasa okay, tutegemee nini kwa Kigwema ambacho yani, kwa sababu mashabiki zako kuna vitu wanajiuliza, mbona uko kimya sana? Je, kuna kitu ambacho chochote unakiandaa? Tutegemee nini kutoka kwa Kigwema?
Hilo swali kila msanii ukimuuliza atakwambia najipanga, hiyo ndio jibu atakalokupa. Lakini labda nikwambie, hivi karibuni tulikuwa na show yetu ya Regents, wasanii wa zamani ambao ilifanya vizuri. Mimi kiukweli mimi pale pale iliniamsha upya kwa sababu niliona naimba nao watu zile ngoma, kitendo cha kuimba tena, maana nilikuwa nafanya show ambao naimba na waachia, yani neno sio kwenye chorus, na maanisha kwenye verse unaimba nao hivyo wanamalizia wao, ina maana hapo watu wamenafu watu baada ya pale kuna vitu watu walikuwa wanakuambia ni wana feel sana. Sasa kitu ambacho nimefikiria ni bado ngoma ninazo na nisha rekodi, labda kidogo sasa hivi unajua kwa sababu muziki umebadilika uko kwenye management zaidi, bado tuko kwenye management za kwetu ambazo bado uwezo sio hivyo. Kwa hiyo na mimi ndio unajua sasa hivi msanii ndio anayemiliki management. Sio zamani tunasema fulani manager, kumbe manager ni yule sponsor, yani anakulipia kistudio kidogo, ni ndio mimi namuita manager. Lakini yule hakuwa manager, zamani tulikuwa tunakosea tu. Manager ni yule ambaye wewe unamwajiri akufanyie shughuli zako. Sasa kwa sasa hivi ina maana unakuta mahitaji ni makubwa. Ina maana kuwa na mtu kama huyo lazima nimlipe, na ni kwa hiyo kuna vitu vingi sana bado naviweka vizuri, lakini ngoma ninazo na niko hapa sasa hivi niko kwenye hatua za kuhangaika namna gani nazishoot. Nikishakamilisha kuzishoot vizuri, sasa ndo naweza kusema lolote kwamba naanza kuachia vipi vipi, lakini sasa hivi siachii ngoma bado. Ninazo moja ipo video pia, lakini bado unajua sitaki kuanza afu baadaye unajua unaweza kaiachia afu hiyo sasa watu wameipokea, sasa baada hapo nini muendelezo sina tena, nakaa tena miezi mitano mingapi. Muziki wa sasa hivi hautaki hivyo. Muziki wa sasa hivi umezidi sana miezi mitatu, watu wanataka tena wasikie ngoma mpya. Kwa hiyo ni hivyo, na pia nimejaribu bado naweka vizuri kwenye upande wa, najiweka vizuri kwenye upande wa mitandao ya kijamii, maana bado siko vizuri, maana yake namna ya kutafuta nini followers na kuiweka kwa active hii mitandao ndio hicho napambania pia, kwa sababu nimeona muziki wa sasa hivi pia umehamia huko. Kwa hiyo lazima nijiweke vizuri, na hata ukiangalia hata Instagram yangu sasa hivi bado ni mpya, ndio kwanza nafikiri hata ina wiki mbili hivi. Umeona? Kwa hiyo pia na mimi nahitaji pia watu wazidi kunifollow kama Kigwema TZ kwenye account yangu ya Instagram, lakini pia Facebook unapatikana kama Kigwema Samjera, lakini kwa YouTube unanipata kote. Kwa hiyo mimi nafikiri tuchekiane humo na vizuri, ukifika mule ukasubscribe na ukanani ukani text hata message nikajua yes wana wapo na wame appreciate vitu kama hivyo, lakini najiandaa hivyo, na kama hivi interview kama hizi, maana yake huu ni mwanzo, na pia vyote vitakwemo humo.
Una mpango wa kumiliki msanii?
Baadaye inshallah, kwa sababu kwa sasa hivi siwezi kusema naweza, kwa sababu kumiliki msanii kunahitaji pesa. Kwa sababu sio maneno, kila kitu ni gharama sasa hivi. Unajua kwenda kupiga tu picha peke yake photoshoot ni gharama. Sasa hivi kila kitu kiko hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema naweza, bado nahitaji kwanza kujiweka vizuri, kisha ndio ni jinasibu kwamba naweza ama la. Lakini nazo ndoto hizo, lakini ni bado kidogo.
Na ile show yenu ya Maregend inaendelea ama ndo pale ni moja tu imetokea vile?
Pale tulitafuta chanzo na lengo letu, kama ulisikia risala yetu pale na wale watu wa mgeni rasmi pale pia alivyoongea, amesema hata serikali iko tayari kutuwezesha kwenye kuzunguka Tanzania nzima, isiishie hapa, hata wao wana kiu hiyo.
Madini ya uhakika.
Bwana Kigwema, hebu tuambie una lolote la kumalizia ama la kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Madini TV, Watema Madini TV?
Nafikiri kubwa ni lile lile tu kwamba wanicheki kwenye akaunti zangu kama Facebook nilisema napatikana kama Kigwema Samjela, na Instagram Kigwema TZ, wanifollow ili tupate kuzungumza, na kule nani YouTube pia wacheki, kwa sababu sasa hivi nitaanza kuwa natupia vitu vingi kule, basi na pia wa subscribe ili tuzidi kwa pamoja, ili kile kinachotoka wawe wanakipata kwa wakati, lakini wategemee vitu vingi, ila siwezi kuambia ni lini vinaanza, manake ukiahidi utaanza kuulizwa bwana vipi, bwana vipi, bwana vipi sasa. Ila tu niko naweka vizuri utaratibu, muda sio mrefu tunarudi rasmi.
Lakini si ulituambia nilianza 98 sababu 97.
97. Yes.
Sio 98 sababu tusiulizane. We ndio.
97 kwenye nani? Pale.
Ulisema hivyo.
Ile kwenye ile naacha muziki ile nilisema hivyo kwamba pale nilipoanza kupanda majukwani ilikuwa ni 98. 97 ndo nilianza kuandika kuhusu, unajua ile unafuta unafanyeje vile, ndo nilianza, lakini kuanza kupanda stejini kwa mara ya kwanza ni 98.
Okay, sasa mimi nataka hapa tucheze kama mchezo ketu. Unachagua karatasi unataka nikurushia au unarusha mwenyewe alafu ndio unachagua? Maana usije ukasema oh, mimi nataka ulisherushe mwenyewe hivi alafu ndio unachagua moja unananiliu.
Vyovyote tu fresh tu.
Alafu unatusomea kwa sauti.
Kuna bahati nasibu.
Hey. Unaweza kupata gari, ukipata vocha, yoyote utakayopata ndio unatakiwa ufanye.
Nikipata milioni 10
Inatolewa na Watema Madini TV.
bana, ngoja nichukue ndogo ndogo. Haya.
Alafu tusomee kwa sauti tusikie wote.
Haya. Nitajie rangi ya bendera ya Tanzania kwa lugha ya Kiswahili. Kuna njano, kuna nyeusi, kuna kijani, kuna njano, kijani, nyeusi na rangi ya bahari.
Hapo mnasemaje watazamaji ya Madini ya Uhakika? Tunaweka nini hapo? Si ndio?
Madini ya uhakika.
Bwana, ulikuwa nami Masai Sharobalo ya Watema Madini TV katika Madini ya Uhakika. Ni kipindi bora kabisa ambacho kinakupa burudani, kinakufanya rudisha humo humo ili uendelee kufurahi, uendelee kuenjoy na habari moto moto.
Narudisha wewe ondoka naye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata habari moto moto zinazojili hapa Watema Madini TV. Bye bye.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.